Hapo anaitwa Voice Prince, wimbo unaitwa Homa Homa yo. Basi ni saa 6 na dakika 52 za mchana, na kwangu jina naitwa Gerard Mgonja. Niko na moja kati ya mfanya vimbwanga, si ndio?
Yeah.
Mchekeshaji, si ndio?
Ndio.
Mchekeshaji, si ndio?
Yeah, kama kawaida.
Hii kazi yako una muda gani nayo?
Sina miaka mingi. Nafikiri nimeanza toka 2014, sema ndo jina lilikuwa bado halijaanza kukua.
Halijavuma, si ndio?
Yeah.
Kwa jina unatambulika vipi wewe?
Kwa jina la umaarufu natumia Mipazo Artist.
Mipazo Artist.
Yeah.
Kwa nini Mipazo Artist labda?
Mipazo Artist. Aisee, hili jina nimelipata kwa tabu sana. Kipindi hicho natafuta nickname katika kazi zangu za sanaa hii ya binafsi, kwamba natafuta nickname muda mrefu sana, kwamba nikifanya kazi nahitajika nifanye sign pale kwamba hii kazi kafanya fulani. Sasa katika kutafuta toka niambia mbona sasa ujipaishi au ujipaishi au ujipaze au ujipaze, nikaona kumbe natakiwa nijipaze. Kwa hiyo ikabidi nitumie jina la Mipazo.
Mipazo.
Ina maana ni kujipaza katika kitu fulani.
Kujipaza maana yake nini?
Kujipaisha, yani kujipaisha fulani hivi.
Ah, yani unajipaza.
Sasa nikaona ngoja nitumie hii Mipazo, neno la jumla la neno kujipaisha.
Ndio. Aha.
Na nikaamua kutumia jina.
Wewe ni mchekeshaji, nimefuatilia vichekesho vyako kwenye Instagram kwamba unakata vipande vya hotuba za Mheshimiwa Magufuli, si ndio?
Ndio.
Sasa inakuwa kuwaje pale katika ukataji ule? Unatafuta sehemu ambayo inafurahisha kidogo, inachekesha. Unajua mheshimiwa kidogo ana ufurahishaji wake fulani hivi.
Uwaga naangalia zile pointi za muhimu ambazo anaziongea Mheshimiwa Rais. Maana namkubali sana mshikaji, yani rais wangu namkubali.
Ndio.
Kwa hiyo naangalia zile pointi za muhimu, kuna maneno fulani akiongea ni wewe mwenyewe lazima
Yanakugusa fulani hivi.
yani lazima yakuguse. Kwa hiyo utakuta nachukua hizo pointi na nazisikiliza, naziingizia maneno yangu, mwisho wa siku kitu kinaenda.
Ndio.
Na watu wengi wananielewa kupitia hiyo kazi.
Aha. Unapata changamoto gani katika ukataji wa zile clip zile?
Changamoto kubwa kwa sababu
Maana lazima utegee pale ambapo unapataka ili iendane na story yako, si ndio?
yani issue kubwa ni kuingia tu location na kushoot hivyo vipande nini, afu mwisho wa siku ndo nakuja sasa kwenye kazi ya kuedit, kwa sababu sikute una edit hata lisali moja, una edit clip moja tu.
Hebu ngoja tusikie hivi, kuna ile clip yako inaitwa Sitaki Wanipende ya mheshimiwa ile.
Ndio.
Hivi ilikuwa kuwaje mpaka kutunga story ya hii hapa?
I say hiyo, si unajua kuna watu ambao hawampendi rais, kuna watu tunaompenda kama sisi.
Of course huwezi kupendwa na watu wote kwenye jamii ambayo inakuzunguka.
Ndio. Kwa ndo nikaamua kupata idea hiyo hapo, kwa nini nikifanya hiki kitu nisipate idea hii nikafanya hiki kitu watu wakapata, kwa sababu kuna watu nitawagusa na kuna watu ambao kama hivyo watapotezea.
Ndio. Hebu tuisikilize kwanza hii clip yako, si ndio?
Haina shida.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mheshimiwa, kuna mtu kaniletea mihela, yani yeye ni fisadi, kaniletea hela eti nizishikeshike, yani nizishikeshike, kisa mimi sijawahi kushika hela nyingi yani. Kwa hiyo unaniruhusu nizishikeshike?
Hakuna mtu hapa wa kushikashika, unaishikashika ni yako.
Sio yangu. Kuna njia yote ile ya kufanya kuhalalisha hizi hela za ufisadi zikawa zangu?
No way.
Nafikiri kwa hivyo unavyowafanyia mafisadi kuwatumbua, wanaweza wakafurahi kweli?
Haya, hawawezi wakafurahi kwa sababu ninawaaibisha.
Kwa nini sasa wasifurahi? Mheshimiwa, nafikiri hivyo unavyofanya watakupenda kweli?
Hawawezi wakanipenda.
Nitabembeleza ili wakupende wasikuchukie.
Sitaki wanipende.
Okay, no pain, no sweet.
No gain, no sweat.
Hii hapo ni moja kati ya kazi ya Mipazo Artist ambayo anafanya, si ndio?
Yeah.
Ehe, changamoto labda ambazo unapitia kwenye kazi yako.
Changamoto kubwa bwana, wanawake wanasumbua sana.
Ah. Wanasumbua mabinti.
Yaani ukishakuona mtu fulani unakuwa unafanya kitu fulani ya sanaa, wanakuona mtu fulani tayari maarufu, kwa hiyo wanahitaji kuwa na wewe.
Ah.
Sasa hiyo nafasi washakosa kwangu kwa sababu tayari nina mtu naishi naye na nini.
Aha. Aha.
Kwa changamoto kubwa ni hiyo unayoipata, nasumbuliwa sana.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu, ila kwenye kazi hizi zinaendelea tu vizuri.
Zinaendelea vizuri. Basi mimi nilikufuatilia nikaona huyu kijana huyu anafanya sio jambo baya, au sio?
Ndio.
Ni jambo la kuelimisha pia jamii. Basi nikaona ngoja tupige story mbili tatu hapa unogeshe. Hebu tupe kwanza ya kavu kavu kwanza, maana hii si recorded.
Ndio. Bwana, kuna moja ambayo ilisambaa sana yani, na imesambaa nchi karibia 6 au 5, kuzitaja itakuwa kidogo.
Faster faster tena, maana tena muda sio.
Da.
Ah.
Mheshimiwa, wale watu waliorudi kijijini kuwataka rudi tena Dar es Salaam, hivi ili jambo lina msingi wote? Mheshimiwa anajibu halina msingi. Je, ili jambo litafanikiwa wala halitafanikiwa? Je, una lolote la kusema? Mheshimiwa anajibu hakuna lolote. Afu namuuliza Kuna watu wanasema kwamba wewe unasema sana. Hivi ni kweli unasema? Mheshimiwa anasema ninasema kweli kweli. Alafu nikamuuliza unawacheki au unakuwa busy sana na kazi? Anasema nawacheki. Namuuliza tena unasemaje kama unawacheki? Nasema hii.
Bwana, kazi nzuri sana. Bwana, kutoka na muda sio rafiki, basi la mwisho lolote ambalo unalo labda
Ndio. Mimi nashukuru sana mashabiki zangu wanaoendelea kufuatilia. Naomba hivyo hivyo waendelee kunifuatilia pale Instagram natumia Mipazo Artist, Facebook, Twitter na YouTube pia. Usisahau kusubscribe channel yangu pale. Naona wadau kidogo wanaongezeka, sio kama mwanzo nilivyoanza. Kwa hiyo nashukuru hivyo hivyo. Kwa namba zangu za simu 0687 99 601. Narudia 0687 99 60 01. Mipazo Artist Instagram, YouTube na Twitter.
Tupe na wacheki.
I say hiyo bonge moja la clip limenipa jina.
Leo kupa jina kwa kiasi chake.
Limenipa jina. Yeah.
Basi na wacheki. Hapa ni Toby Daddy, wimbo unaitwa Waonyeshe. Bye bye mpaka tena mida ya saa 4 za usiku mpaka 7 za usiku. Asante sana.
PDH on the mix.
Nimefika mikwako.